Hello guys and welcome back to my YouTube channel. This is Safra Gathimiti and this is Kenya 360 News. We, mambo inazidi kuchemuka guys. Mambo inazidi kuchemuka. Inachemka namna gani? Mambo inachemka namna hii kwa sababu watu wanasema that in Kikuyu it's bad kurudisha ruracio. Na ruracio ati ndio inakulaga msee. Unaona? Hiyo ni maoni inatoka pale kwenye online. Yani wasee wamekuja wakatoa a lot of suggestion, a lot of, yani kila mtu anaongea tu story zake kuhusu kifo cha Betty Bayo. Wengi wanasema ati in Kikuyu land unapataga mostly cancer inakujaga na vitu kama hizo za marriage, kama ruracio, vitu kama hizo ndio zinaletaga hizi magonjwa heavy heavy. Sasa watu wanasema that Betty Bayo alifanyaga vibaya kurudisha dowry ya Kanyari. Ati in Kikuyu si vizuri kurudisha dowry, na ukirudisha dowry inakuwaga na consequences zake. So nyinyi mnakumbuka vizuri kabisa Kanyari amezaliwa watoto na Betty Bayo, na Kanyari mwenyewe alikuwaga ametoleaga Betty Bayo dowry, alikuwa amemtoleaga dowry, unaona? So mpenzi mtazamaji, so guys, ndio nilikuwa nawaambia guys, in Kikuyu it's very ati inakuwaga kurudisha dowry inakuwaga na consequences, na consequences zenye zinakujaga ni wewe kupatwa na certain disease like cancers, hizo hypertensions, yani these big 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 diseases. So watu wengi wanasema kwa maoni yao ati Betty Bayo kwa sababu alirudishaga dowry ya Kanyari ndio maybe alipatanaga na hiyo ugonjwa. Unaona? Hiyo ni maoni ya watu hapa online. Watu wanasema sio vizuri in Kikuyu kurudisha dowry na kwenda kuwekelea dowry ingine. Ati inakuwaga na consequences. Na hizo consequences ndio tunaona ati zilimaliza Betty Bayo. We? So sijui kama hapa kuna Mkikuyu ana watch hii video, is it true ama ni vizuri mtu kurudisha mahari na alikuwa ametolewa mahari alafu inaekelewa mahari ingine? Is it good or bad in Kikuyu? Kwa sababu kuna video ilikuwa ikitrend, a certain Kikuyu reader akiongea akisema that Betty Bayo alifanyaga makosa kurudisha ile dowry ya Kanyari, kwa sababu dowry, ukipeleka dowry yako ya kwanza, ukipeleka dowry yako ya kwanza in Kikuyu, it's like hiyo inakuwaga na some oath. Kuna oath fulani unakuwaga umekula, kuna viapo fulani unakuwaga umekula ukifanya, it's just like wedding. Unajua inakuwaga like just like wedding. And Kikuyu and traditions, ikifika ni Kikuyu na traditions zinakuwaga very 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 tricky. So unapataga wakati mumeenda ile dowry ruracio, unaona umeenda ruracio, mbuzi imeletwa, kuna damu imechinjwa, nini nini, kuna kuwaga na madhabahu fulani zinakuwaga zikifanyika huko, unaona kuna some madhabahu inakuwa ikifanyika. Na sasa ndio unaona ati Wakikuyu wanasema hiyo dowry ilikuwa wrong. Vile Betty Bayo aliamua kurudisha dowry yake, aliamua kurudisha na akafanyiwa another dowry na huu jamaa wake. So watu wanasema hiyo ugonjwa mostly in Kikuyu, ukifanya dowry ama uende kinyume na dowry kenye ulikuwa tuseme kama mama yako hakukuwa ametolea yako dowry, wewe umetolewa dowry nyingi kumshinda, alafu akule hiyo dowry, yeye anaweza kula na hiyo dowry. The same same kama ulikuwa umetolewa dowry na mtu mwingine, then dowry nyingine kuje iekelewe, alafu mkule dowry kama. Hello guys and welcome back to my YouTube channel. This is Safra Gathimiti and this is Kenya 360 News. We, mambo inazidi kuchemuka guys. Mambo inazidi kuchemuka. Inachemka namna gani? Mambo inachemka namna hii kwa sababu watu wanasema that in Kikuyu it's bad kurudisha ruracio. Na ruracio ati ndio inakulaga msee. Unaona?
Hiyo ni maoni inatoka pale kwenye online. Yani wasee wamekuja wakatoa a lot of suggestion, a lot of, yani kila mtu anaongea tu story zake kuhusu kifo cha Betty Bayo. Wengi wanasema ati in Kikuyu land unapataga mostly cancer inakujaga na vitu kama hizo za marriage, kama ruracio, vitu kama hizo ndio zinaletaga hizi magonjwa heavy heavy. Sasa watu wanasema that Betty Bayo alifanyaga vibaya kurudisha dowry ya Kanyari. Ati in Kikuyu si vizuri kurudisha dowry, na ukirudisha dowry inakuwaga na consequences zake. So nyinyi mnakumbuka vizuri kabisa Kanyari amezaliwa watoto na Betty Bayo, na Kanyari mwenyewe alikuwaga ametoleaga Betty Bayo dowry, alikuwa amemtoleaga dowry, unaona. So mpenzi mtazamaji, so guys, ndio nilikuwa nawaambia guys, in Kikuyu it's very ati inakuwaga kurudisha dowry inakuwaga na consequences, na consequences zenye zinakujaga ni wewe kupatwa na certain disease like cancers, hizo hypertensions, yani these big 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 diseases. So watu wengi wanasema kwa maoni yao ati Betty Bayo kwa sababu alirudishaga dowry ya Kanyari ndio maybe alipatanaga na hiyo ugonjwa. Unaona? Hiyo ni maoni ya watu hapa online. Watu wanasema sio vizuri in Kikuyu kurudisha dowry na kwenda kuwekelea dowry ingine. Ati inakuwaga na consequences. Na hizo consequences ndio tunaona ati zilimaliza Betty Bayo. We? So sijui kama hapa kuna Mkikuyu ana watch hii video, is it true ama ni vizuri mtu kurudisha mahari na alikuwa ametolewa mahari alafu inaekelewa mahari ingine? Is it good or bad in Kikuyu? Kwa sababu kuna video ilikuwa ikitrend, a certain Kikuyu reader akiongea akisema that Betty Bayo alifanyaga makosa kurudisha ile dowry ya Kanyari, kwa sababu dowry, ukipeleka dowry yako ya kwanza, ukipeleka dowry yako ya kwanza in Kikuyu, it's like hiyo inakuwaga na some oath. Kuna oath fulani unakuwaga umekula, kuna viapo fulani unakuwaga umekula ukifanya, it's just like wedding. Unajua inakuwaga like just like wedding. And Kikuyu and traditions, ikifika ni Kikuyu na traditions zinakuwaga very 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 tricky. So unapataga wakati mumeenda ile dowry ruracio, unaona umeenda ruracio, mbuzi imeletwa, kuna damu imechinjwa, nini nini, kuna kuwaga na madhabahu fulani zinakuwaga zikifanyika huko, unaona kuna some madhabahu inakuwa ikifanyika. Na sasa ndio unaona ati Wakikuyu wanasema hiyo dowry ilikuwa wrong. Vile Betty Bayo aliamua kurudisha dowry yake, aliamua kurudisha na akafanyiwa another dowry na huu jamaa wake. So watu wanasema hiyo ugonjwa mostly in Kikuyu, ukifanya dowry ama uende kinyume na dowry kenye ulikuwa tuseme kama mama yako hakukuwa ametolea yako dowry, wewe umetolewa dowry nyingi kumshinda, alafu akule hiyo dowry, yeye anaweza kula na hiyo dowry the same same. Kama ulikuwa umetolewa dowry na mtu mwingine, then dowry nyingine kuje iekelewe, alafu mkule dowry kama mara mbili, na tuseme hata mjarudishie ule mzee kitu kidogo ama nini, bado hiyo dowry inakujaga inawakula. Yani Kikuyu wanakuwaga wana believe hivyo. So hiyo ndio believe yenye wasee wengi wana believe that Betty Bayo kenye ilimumaliza maybe ni hiyo dowry. Na ni mzee, kuna video ilikuwa ina trend TikTok. Kuna video ilikuwa ina trend sana pale TikTok wakisema that Betty Bayo hakuwa supposed kufanyia dowry mara mbili kama mzee wake hajakufa. In Kikuyu inakuwaga hivyo ati it's wrong kufanyiwa dowry mara mbili kama mzee wako, the first mzee mwenye alikutolea ruracio hajakufa. Kama hajakufa na unafanyia ruracio ingine mara mbili akiwa hai, that is wrong. Unaona? So watu wengi wanasema that maybe hiyo ndio ilisababisha kuleta hii ugonjwa, kwa sababu hata hii ugonjwa wa Betty Bayo mkiangalia vizuri Ni ugonjwa iliua Betty Bayo akiwa na healthy. Inasemekana alikufa na kansa. Yes, tunajua kansa. Kansa ni ugonjwa kubwa sana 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 sana. Ni ugonjwa kubwa sana. Na kansa ikikuua inakunyonyaga, inakunyonya, inakunyonya, inakunyonya mpaka unakuwa mifupa. Sijui kama umeona mtu amekufa na kansa. Anakuwaga anakaa kama katoto vile kansa imemkunywa. Lakini Betty Bayo tunamuona anasemekana alikufa na leukemia blood cancer. So leukemia blood cancer ni ugonjwa ya kunyonya damu, unaona? So leukemia blood cancer ni ugonjwa inatumaga mwili yako inakonda, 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 unaona? Lakini Betty Bayo alikufa akiwa healthy, unaona? So watu wengi wanasema that Betty Bayo alifanyaga makosa sana kufanyia ruracio mara mbili, wakakula ruracio mara ngapi? Na in Kikuyu you fight. So kama kuna Mkikuyu ako hapa, hebu mtuambie kwenye comment section, mtuambie is it true? Is it true kukula wazazi wako wakikula ruracio mara mbili kuna consequences? Ama wewe msichana ufanyiwe ruracio mara mbili na mzee wako hajakufa ule wa kwanza, ni consequences gani zinakuaga? Ni consequences gani zinakuja? Kwa sababu mimi najua kuna kuaga na some consequences. Na ndio unapataga msichana akiolewa kwa Kikuyu land, kama mama yake alikuwa ametolewa mbuzi moja, alafu yeye ametolewa mbuzi tatu, mama yake azikule hizo mbuzi zote tatu. Na tuseme mama yake hakuwa ametoleaga mama yake ruracio, unapataga hizi mbuzi akipata yeye hata kula, atapeleka kule kwenye yeye hapo ametoka ruracio. Lakini akiweza toa hizo mbuzi, atolewe mbuzi kama tano na akose kupeleka kule na yeye akuwa ametoleaga kama hizo, hizo mbuzi zinaweza mkura. Hiyo ruracio inamkura kwa sababu yeye hakumalizaga ruracio yake, bwana yake hakumfanyia ruracio, hakummalizia ruracio. Lakini tuseme sasa unapata kasichana kamezaliwa, kamepatana na jamaa tajiri, na mama yake na babake si watu walikuwa wamekaa vizuri, na babake hakuwa amemalizaga dowry. Tuseme kule kwenye babake amenunua huyu msichana, alikuwaga ameambiwa apeleke vitu fulani kama ng'ombe, na kupelekaga, na huyu ameleta ng'ombe mbili, huyu mzee zikule hiyo ng'ombe, lazima hii ng'ombe ipeleke kule. Lakini akikula hiyo ng'ombe, kama hakufanya hivyo, hiyo dawa linamkula. So guys, nataka mtuambie kwenye comment section, mnafikiria hii dawa ya Betty Bayo ndio ilikula Betty Bayo? Yes or no kwenye comment section, ndio juu ndio mambo mengi inazidi kujitolea hapa kwenye mtandao. I go by the name Safara Gathimiti and thank you for tuning to this YouTube channel.